Hatimaye Harmonize amewajibu Rhino King pamoja na Baba Levo ambao wamemchallenge kuingia naye ulingoni. Alianza Rhino King ambaye alisema kwamba anai accept ama anaikubali ile challenge aliyoitoa kusema kwamba kama kuna mtu yoyote ambaye ana matatizo naye binafsi basi waingie ulingoni. Then Rhino akawa amesema well, mimi niko tayari kwa ajili ya kufanya hivyo, na amekuwa akipasha kujiandaa na pambano hilo ambalo amesema Harmonize yeye mwenyewe ndo andae tarehe. Lakini pia Baba Levo naye amekuwa akisema anamtaka Harmonize wazichape na akataka raundi 9. Sasa Harmonize leo amewajibu indirectly kwa kusema kwamba hataki kupigana na Watanzania wenzake bali anataka pambano kubwa zaidi. Ameshare kupitia Insta story akipasha pamoja na kocha wake na anamtaka mtu mkubwa zaidi, Davido, kupitia video aliyoweka Insta story leo ambayo inamuonesha akifanya mazoezi na kocha wake. Harmonize ameandika I need some serious game, akaweka hiyo emoji ya gloves. Someone tell Davido Tanzania is ready. I can't kill my own brothers. Kwa maana kwamba hawezi pigana na wale ambao wamempa challenge ambao ni Baba Levo pamoja na Rhino King, na kuendelea kusema let's go Tanzania versus Nigeria. Kwa hiyo Harmonize anataka big guns, anataka mtu mkubwa zaidi ambaye wataingia naye ulingoni kupambana katika pambano hili la ngumi. Hiyo ni challenge ambayo amemtupia Davido. Sijui kama Davido atamjibu ama atachukulia serious ama vipi, na kama kweli Harmonize iko serious na hili jambo. Lakini kwao Baba Levo pamoja na Rhino King wafahamu kwamba hataki kuwaua kaka zake. Kwa hiyo wao watafute challenges wengine, na pengine itawafaa zaidi wao wenyewe Baba Levo pamoja na Rhino King kuingia kuzichapa, kwa sababu wao pia wana uhasama. Lakini Harmonize hawataki wote wawili. Katika hatua nyingine, Harmonize ametangaza kwamba hatoachia ngoma mpya hadi mwezi wa 6. Kupitia Insta story ameandika no more Konde Boys new sound till June. Enjoy the biggest album link in my bio, akimaanisha High School. Sasa kusema hivi inamaanisha kwamba amekatisha ule mpango wake aliyosema kwamba mwaka huu kila mwezi atakuwa anaachia ngoma mpya, na ngoma ya kwanza ilitoka hiyo ya Bakhresa. Kwa hiyo kutokana na kusema kwamba hatoachia ngoma yake mpya mpaka mwezi wa 6, hiyo ina maana kwamba ameachana na plani yake ya kuachia ngoma moja kila mwezi. Mtazamo wako ni upi? Niambie unaonaje kuhusiana na issue ya Ndondi kumtaka Davido azichape na pia hii kuachia ngoma mpya hadi June. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.